Sio hivyo, huo msaada ni msaada mkubwa sana. Unatakiwa kulipa shilingi milioni 2 ili baba yako afanyiwe upasuaji wa tezi dume. Kwa maana hiyo pesa ni pesa kwa ajili ya vipimo, na daktari amejitolea kwa msaada kumsaidia huyu mzee awe salama.
We mdada wa mpokezi, hebu rekebisha kauli yako kwanza hapo. Hivi kwa nini nyinyi mnapenda kuona watu wamezeeka jamani, na wakati ng'ombe azeeki maini? We umenipima umegundua kama mimi mzee, na uzee gani wa kuniita mzee niliyezeeka, na wakati mimi na wewe tunaweza tukakaa kuongea wote tumevaa nguo nyekundu Valentine Day. We uone kama kuna sababu hapo? Ulivyoamka ulipanga uvae nguo nyekundu, kwa sababu mimi nimevaa na wewe umevaa, uone kuna kitu katikati yetu. Baba, basi walau uwe na ustaarabu kwa kiasi. Mbona unakuwa sio mwelewa? Yaani wakati wote baba nimekuwa nikihangaika kukuelekeza wewe namna ya kuishi na kuongea na watu vizuri. Huyu ni mtu ambaye namuomba hapa tusaidie, na bado unaanza kumuongelesha ovyo. Mungu nitume, nimekosa mtoto bora nikabadilisha na mtu na tingala nyanya nikatekateka chumbali niliyobwabwa nishibe. Yaani we mtoto mbona unakosa adabu? Hivi we unajua mimi nilivyokupata wewe nimekupata kwa shida kiasi gani? Unajua mamako alivyokuwa ananisumbua? Nilitumia akili za kiintelijensia nikawa naanza mbali. Mamako nakwambia wakati naanza naye nilikuwa nampelekeaga vitu ndana vizawadi zawadi, akawa hataki. Ananiambia we, mimi sikutaki na mwanaume wa maisha yangu. Nilipambana nawe bila kupambana wewe ungezaliwa na nani wewe? Mamako kama angenikataa nisingetumia mbinu mbwinuke, usingezaliwa. Leo nafanya mbinu mbwinuke hapa, unaanza kuniharibia wakati unaweza kupata mdogo wako maisha yakaendelea. Samahani madam, naomba unisamehe mimi kwa ajili ya baba yangu. Binafsi nimekuelewa. Sisi ni wageni, tumetoka huko mkoani na tulikuja mjini kwa ajili ya kutafuta huduma nzuri. Tumefikia kwa baba yangu mdogo. Yeye ni mtu mwenye uwezo kwa kiasi. Nitaenda kuzungumza naye ili tujue tunafanyaje kupata hii fedha, tuje tumfanyie upasuaji baba yangu.
Jonas, ni wewe? Siamini jamani, ni miaka mingi sana imepita hatujaonana.
Ni mimi Chau. Hata mimi siamini kukuona hapa. Habari za siku nyingi. Ni miaka takriban 5 sasa imepita tangu tumalize shule. Hakika kweli milima ikutane, lakini binadamu wanakutana. Hongera sana, naona maisha pia yamebadilika
Kidogo, sio sana. Mungu anabariki jamani, viriziki vidogo vidogo na riziki kubwa. Namshukuru. Shikamoo mzee.
kweli. Nimeamini mwaka wa shida, mwaka wa shida, mchana nzi usiku mbu. We mtoto nawe wakunita mimi mzee? Mimi ndichozeeka nini jamani? Hilo jina la mzee nimesema silitaki. Mimi naitwa Mkude. Mambo ya kuitana mzee mzee sipendi. Kuvaa msuli hivi mimi sijapenda. Mambo kontani yamezidi uzito. Natamani na mimi nivae suruali niwe kama vijana. Msinizeshe jamani, samanini sana.
Basi nisamehe baba, nilikuwa sijajua kama wewe sio mzee. Basi pandeni kwenye gari niwape lifti mnakuelekea, mimi naenda huko huko mbele. Jonas, baba anasumbuliwa na nini?
Chau, acha tu. Kimsingi nimechanganyikiwa sana. Baba yangu ana ugonjwa unaitwa tezi dume, na ugonjwa huu anatakiwa afanyiwe upasuaji kwa maana unamsumbua sana, njia yake ya mkojo imeziba na hawezi kupata mkojo. Binafsi kama unavyojua bado sijapata kazi, na yeye baba hana pesa kwa sasa. Nimechanganyikiwa. Hivi we Jonas, we mbona we mtoto anakuambia mbea kama mtoto wa kike? Hivi vitu gani vya kwanza kumsimulia madamu wangu hapa? Unaanza kumwambia mkojo umeziba sijui tezi dume. We mtoto, mbona una akili unamdhalilisha babako? Muone mimacho kama ndubwi au kama fundi wa saa kapoteza nati. We mtoto, unajua kuna muda mimi ndo maana sitaki kuongozana nawe asala tupo. Unaongea vitu vya kijinga jinga mbele ya madamu wangu hapa. Mtoto huyu anatakiwa angalie vitu vizuri.
Msijali. Baba, mimi binafsi imekuwa kama bahati nimekutana nanyi, nitawasaidia. Mama yangu ndiye mmiliki wa ile hospitali ambayo mlienda kufanya uchunguzi. Nitazungumza naye.
Vizuri sana, vizuri sana mwanangu. Mtoto una roho nzuri kama ulivyo we mwenyewe. Rangi yako ya kung'aa nyeupe nzuri nzuri ipo kama roho yako. Unataka kutusaidia mtoto wangu mzuri. Mimi basi nikwambie mwanangu, nikushukuru sana, nimekupenda bure bila hata mia na chenji inabaki. Wewe mtu mwema sana. Basi kama unazungumza na mamako, ongea naye, mwambie kuna mtu muhimu sana wa kusaidiwa, anatakiwa atolewe, kijiji kidogo kimeongezeka ukubwa. Ndiyo baba mdogo, tumefanikiwa. Baba amefanyiwa kipimo cha tezi dume.
Vizuri sana, lakini mimi kwa sasa hali yangu ya kiuchumi sio nzuri, kwa hivyo sina fedha kabisa. Sijui hata tunafanya nini kuhusu hiyo milioni 2 inayotakiwa hospitali kwa ajili ya kaka kufanyiwa upasuaji.
Kwa hiyo dogo, siku hizi tangu upate vyela vyako hivi umeanza kuwa na mazeleu, si ndio manake? Yaani wewe wa kukosa milioni 2 ya kunisaidia mimi niende kutolewa kitenesi kweli? Ina maana umesahau mimi nilivyokusaidia, au unataka nionge ianze kuonekana untugulama, si ndio manake?
Kaka, huo ndio ukweli, tusitafutane lawama jamani. Undugu usiwe kigezo cha kutafuta kulaumiana. Nimewaambia ukweli, mimi mwenyewe hapa nawaambia na mazingzong. Msione watu wamevaa suti mkaja kuona wako vizuri, au tunakaa kwenye majumba haya yamepakwa marangi, hatuelewi hata kidogo. Hivi ninavyowaambia mimi nimekopa kila sehemu. Nimekopa mitandaoni, nimekopa kampuni inaitwa X Videos. Ah, sio X Videos, mtandao wa ngono. Xpesa anakujaga Mwijaku kule anasema kopa kopa. Yes, sijui kama kakopa au kapewa bure. Ah, tuchanganya naye. Maana sijui Ed Infinix kopa loni. Yaani nakwambia kichwa kinauma. Hatuelewi maisha magumu jamani, undugu huu usifike huku. Mimi nasemaje, kwenye hiyo milioni 2 mimi nachangia 30,000. Sina hela nyingine jamani.
Jonas mwanangu, nishapata majibu nini cha kufanya. We nenda dukani, mwambie muuza duka nipe sumu ya panya. Au kama sumu ya panya hana, mwambie nenda duka la madawa kanunue chloroquine pakiti 40, alafu njoo nazo hapa nipe babako ninywe nijifie zangu. Sio ni muhimu wa kuishi kweli. Mtu unaumwa, mchango milioni 2 upone. Mtu anasema anatoa 30,000, hapo anafanya kazi benki, afisa huyo benki benka anatoa 30,000 benki benka mzima. Alafu mtu ukifa anakuja na misifa sifa yake pale, anatoa mchango jeneza milioni 2, jeneza linaye siko ndani. Mimi ujinga wostaki mwanangu, yandae na msiba, twende tukanune mikolorokwini, ujiandae kuzika babako usikusumbue.
Kaka, unajua umekuwa ni mtu mwenye gubu sana, na hii imepelekea kukosana na watu kila siku. Tazama kaka, umekuwa na maisha magumu. Hivi leo nahangaika na mtoto wako huyu. Ungekuwa ni mtu mwelewa na msikivu, shemeji yangu ungekuwa naye, lakini shemeji alikukimbia na alikuachia huyu mtoto ana miezi 8 tu, akakimbia na mtoto wako mmoja. Umemlea huyu mtoto kwa shida, ilitakiwa iwe funzo kwako, lakini leo hii naona bado umekuwa ni baba, sijui nikuite baba wa namna gani, baba wa kuokoteza, baba usiye na maana yoyote. Hivi mwanao Jonas atajifunza nini kutoka kwako?
Unajua nawe mtu kizaliwa mwanaume unakuwa na mkoromelo hapa kwenye eneo la shingo, manake unaweza kuvumilia vitu, sio nakuwa kama mwanamke unaongea vitu vya kijinga. Hivi wewe unavyoona mimi ningeshindwa kumlea mtoto wangu hata kama yule mwanamke angefanya chochote anachotaka. Nakwambia hivi tena, kwanza umenikumbusha mtu mshenzi sana kwenye maisha yangu. Nakwambia siku nikija kumuona mama Jonas kwenye maisha yangu nitaenda jela, nakwambia na kufa hapo hapo. Kwa nini akimbie na mtoto wangu? Hadi leo mimi sijamuona mtoto wangu kipenzi, mtoto wangu wa kike wa pekee.
Shemeji alikuwa sawasawa kaka, wala usitafute la kumsema hapa. Mimi nakumbuka kipindi kile kijijini ulikuwa unamtesa sana. Hivi ni mwanamke gani angeweza kuvumilia mwanaume wa aina yako?
Mtu unakunywa pombe kuanzia asubuhi hadi wakati wa kulala na unaamka nazo. Kaka, kiukweli unatakiwa ubadilishe mwenendo wa maisha yako. Tazama sasa umeanza kuandamwa na magonjwa na unakosa hata kukusaidia. Mke ni kitu kizuri kaka. Nakwambia mke ni kitu chema kutoka kwa Bwana. Oho.
Toka hapa. Eti mke kitu chema. We mbona mke kakukimbia? Aya, we ndo unajifanyia wale madaktari wale. Anamwambia mtu usivute sigara, usinywe pombe kali. Siku dokta kafa na kifua kikuu na TB, naye alikuwa anakunywa mipombe na misigara. Ndio wewe mjinga, unamshauri mwenzako kitu, wewe mwenyewe kipofu. Kipofu unamshauri mwenzako aende wapi? We mbona hadi leo huna mke? Mbona nakuuliza wewe, mbona huna mke? Hapa sisi tumekaa kila siku tunakula vyakula ya hotelini. Wakati hapa tulitakiwa tuwe na shemeji anatupikia pikia na vitoto vinapita huko, ba mkubwa, ba mkubwa, mara vimeshika kitenesi kidogo kinalia nyau. We mtu tumekaa hapa hakuna cha kutuchangamsha. Hii nyumba au tumekaa kwenye mkofu.
Mama, nimechoka sasa. Kama hautakubali kwa ridhaa yako kunionyesha alipo baba yangu, nitaondoka nikuachie mali zako na hii nyumba nikamtafute mwenyewe. Mpumbavu, fungua tena mdomo ukurambe. Hivi wewe Chau, una akili sawasawa? Unadhani kwenye hii dunia watu wanatafuta nini? Kila mtu anatafuta maisha mazuri. Kila mtu anataka kukaa kwenye nyumba kubwa kama hii. Nyumba ina vioo, nyumba ina taa zinawaka kila eneo, nyumba ina maua hadi ndani. Wewe unataka kunirudisha mimi nyuma? Yaani wewe wakunirudisha mimi kijijini? Huyo babako unamjua wewe? Babako unamjua, mtu asiyekuwa na maana, asiye na fadhili. Pamoja na hayo, lakini ni baba yangu. Nyamazisha kisemeo chako iko. Eti si baba yangu. Mjinga, nisikilize nikwambie kitu Chau. Ukiniongelea tena habari za huyo mpumbavu, nakwambia nitakupiga nkuue. Wewe baba yako ni Mr. Thomas, ndo mwenye hizi mali zote. Unataka baba gani? Unataka baba gani? Na kuuliza mwanangu. Mama yako nimefanya mafekeche, nimefanya makuntufinintu, hadi leo tupo kwenye hii nyumba. We leo unataka kuleta ujinga ujinga kwa kumbuka walevi. Mwanangu Chau, na wewe unajua we ndo roho yangu na kupenda wewe, ila uchelewi kuniuziuzi vitu vyako vya kijingajinga. Nilikupiga imeuma mama. Pole mwanangu, ila wache maswali yako ya kijingajinga. Ukileta ujinga na kuramba na kuzatika na kuchovya. Sasa mwanangu, nisikilize nikwambie kitu. Sasa hivi ni kuangalia mipango ya biashara, mahospitali yanaendaje? Unajua nimeachiwa makampuni, mahospitali inasimamia. Mwanangu, wewe ndo kila kitu, nimekusomesha kwa gharama. Tuangalie maisha, achana na ujinga. Umenielewa mama? Sawa mama, nimekuelewa. Lakini ndio hivyo, kuna muda nashindwa kujizuia. Mama, nimekumbuka kitu. Kuna rafiki yangu nimekutana naye. Rafiki yangu kweli, rafiki yangu wa karibu, anaitwa Jonas. Huyu rafiki yangu ana baba yake anaumwa, ana ugonjwa wa tezi dume, ugonjwa ule wa kutotokwa na mkojo njia kuziba. Sasa walikuwa wanahangaika, wanatia huruma mama. Nikamwambia mimi mama yangu ndio mwenye ile hospitali. Maana alikuja pale hospitali kwetu. Mama wasaidie. Usijali malikia wangu, hayo mambo yanazungumzika. Si umesema rafiki yako, rafiki yako kipenzi. Na wewe mbona unamwambia sana rafiki yako, rafiki yako au rafiki yako to the boyfriend to the body? Wache ujinga mwanangu, umemaliza kusoma, fanya maisha, umenielewa?